Kwengineko ni kwamba wazazi katika shule zilizoathiriwa na mafuriko wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama na afya ya watoto wao wakiwa shuleni. Baadhi ya shule zimesalia bila vyoo huku vyoo vilivyokuwepo vikibomoka kutokana na mvua. Zaidi ya shule 50 zimeathirika na mvua katika eneo la Kaiti zikihitaji msaada wa dharura.
Nilipofika katika shule ya msingi ya Ithanzeni katika eneo bunge la Kaiti, mojawapo ya shule zilizoathiriwa na mvua, nilikutana na baadhi ya wazazi wa shule hiyo wakitathmini hali ya shule hiyo siku mbili tu kabla ya shule kufunguliwa. Darasa la 4, 5 na 6. Japo wanafunzi wa madarasa haya wana imani kuwa wataanza kusoma siku ya Jumatatu, maji yamepita chini ya madarasa hayo na kuwaweka hatarini, kwani madarasa haya yanaweza kubomoka wakati wowote kutokana na athari za mvua.
Kama vile imesemekana shule itafunguliwa officially on Monday. Mi nahofia watoto wangu kuingia kwa hii shule sababu madarasa imeingia maji, na ikiwa hivyo sioni vile watoto wataresume shule kwa sababu hakuna mahali wanaweza kaa.
Sisi tuko kwa athari ya mvua. Madarasa yetu imejaa maji, vyoo vimejaa maji, moja tayari ishaanguka, kwa njia nje imebomoka. Tuko na walimu walemavu, watoto ni wadogo, hata hatujui kama tutafungua shule.
Darasa iko na maji mingi inatoka huko, imewekwa sementi lakini inafurika maji. Hatujui watoto wataketi hapo namna gani. Sasa tunahitaji usaidizi. Hii tukifika Monday tuambiwe vile watoto watakuja shule.
Vyoo vya wavulana pia vimezama na sasa ni choo kimoja tu kilichosalia cha wasichana ambacho pia sasa kimefurika maji, huku mkondo wa maji unaopita nyuma ya choo hicho na kusababisha hatari ya kukifanya kiporomoke.
Nafunguliwa Monday na hatuna habari kama watoto wataingia sababu ya choo yetu iko na maji mingi. Hata wazazi wengi watoto wao hawana viatu za kuingia kwa choo, so maji iko karibu. Mtu akiingia ndani ya choo unaangalia maji, so hatuna habari kama watoto wataingia. Ile choo ingine imebomoka, ile ya wanaume na watoto wa wasichana na wavulana wanatumia choo moja. So.
Maji na tujui kama hii Monday inakuja ama shule zitafunguliwa. Ikiwa inafunguliwa, tunahitaji usaidizi ama tuletewe vyoo ingine ile ya kutumia kwa muda mchache.
Mbunge wa eneo bunge la Kaiti anasema zaidi ya shule 50 zimeathirika na mvua na zinahitaji msaada wa dharura wa kujenga madarasa na vyoo kwenye eneo bunge lake.
Kama saa hii kwa constituency yangu niko na mashule kama 50 yale ambao saa hii napigiwa na walimu, choo imesink, hatuna madarasa, zimeanguka. Kwa hivyo tuko na kibarua kigumu. Hata vile nataka kuuliza board ya NGCDF pia ni hata kama tumetuma court list, waangalie hiyo court list wapindue, kwa sababu tunahitaji sana kufanya changes, kwa sababu kama shule darasa mbili zimeanguka, hiyo ni shule inahitaji usaidizi sana.
Na japo serikali imetoa agizo la kufunguliwa kwa shule kote nchini kuanzia Jumatatu ijayo, wanafunzi wa shule hii ya upili ya Ithanzeni sawia na shule ya msingi ya Ithanzeni huenda wasifike hapa kutokana na hatari ambayo inawagondolea macho baada ya vyoo vya shule hii kubomoka na hata madarasa yao kuingia maji. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.